Bodi ya mashirika yasiyo ya kiserikali imefutilia mbali leseni za kazi ya shirika la kijamii la Kura Yangu Sauti Yangu na lile la We the People. Bodi hiyo imesema kuwa mashirika haya hayana vibali halali vya kuendesha shughuli zozote. Awali shirika la Kura Yangu Sauti Yangu lilisema kuwa halitatii amri ya bodi hiyo ya kufika mbele yake.
Hatima ya kumwapisha Rais Uhuru Kenyatta tarehe 14 itajulikana hii leo iwapo kesi yoyote haitawasilishwa katika mahakama ya upeo ya kupinga ushindi wake. Inadaiwa kwamba mojawapo ya mashirika matatu yasiyo ya kiserikali yakiongozwa na Katiba Institute ya Yash Pal Ghai, Inuka Trust ya John Githongo na Muslims for Human Rights Muhuri la Khelef Khalifa huenda yakawasilisha kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta kufikia hii leo ambayo ni siku ya mwisho. Hatua hii inajiri baada ya mashirika hayo kudinda kuitikia amri ya bodi ya kuwasimamia inayoongozwa na mwenyekiti Fazul Mohamed kwa madai ya kuwagandamiza.
We have a set of documents here that we have filed our returns, 2015 and 2016. One thing is very clear that I'm not going to attend at all.
This is part of a larger scheme of intimidation of institutions and organizations who have dared to dissent with or contradict with the government line.
Mashirika hayo yanasema kila Mkenya anayo haki ya kuwasilisha kesi kotini na kuwa hawana budi kufanya hivyo vilevile kupinga ushindi wa Rais Kenyatta.
Yes, I mean, it's a constitutional right of anybody who wants to file a petition to do so. So we don't see why there should be a connection in this regard.
I think they can do whatever they want to do. We own the right. We filed our returns.
We stand in solidarity with the organizations, their staff, and their leadership who have worked tirelessly in the struggle for human rights, social justice, and peace in the country.
Duru za kuaminika zinasema kuwa viongozi wakuu wa upinzani NASA wanashirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kupinga ushindi wa Rais Kenyatta.
All from the immigration department. So we get all those.
Mmoja wao wa afisa wa mashirika hayo aliyeomba jina lake kutochapishwa alisema mawakili wakuu wa NASA wanatumia shirika la Afrigo kuwasilisha kesi. Hata hivyo, kulingana na John Githongo ni kuwa hawana ushirikiano wote na upinzani NASA.
So this is not new to us. It has been a pattern of impunity by the incompetent and also illegal NGO board, which we have been saying it should be forced out because we don't recognize them at all.
Hata hivyo, inasemekana kuwa baadhi ya viongozi wa mashirika hayo wanatumiwa na serikali kutowasilisha kesi katika mahakama ya upeo. Baadhi ya viongozi wanaoongoza mashirika yasiyo ya kiserikali ni George Kegoro ambaye ni mkurugenzi wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu. Vilevile Kagwira Mbogori ni mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Kibinadamu. Maina ya Kiai na Gladwell Otieno ni wasimamizi katika shirika la Africa Center for Open Governance AfriCOG.
We call on all Kenyans to rise to the cause for a free and open civic space. We must not allow Kenya's hard-won democratic institutions be eroded. We reiterate that we don't recognize the summons of the NGO board as issued by
Hatua hii inajiri masaa machache tu baada ya bodi hiyo kutaka kufungwa kwa shirika la Kura Yangu Sauti Yangu na lile la We the People. Kwenye nakala iliyotolewa, Fazul anasema ambapo ninanukuu, tumepokea taarifa kuwa mnashiriki kwenye biashara za kifedha kupitia vuguvugu la Kura Yangu Sauti Yangu, shughuli ambazo haziambatani na malengo ya NGO. Inadokeza kwamba Kura Yangu Sauti Yangu inafanikisha shughuli zake kwa njia isiyo halali kupitia kwa benki ya NIC na Citi kinyume na kipengee cha 12 cha NGO. Aidha, mashirika haya yamesema hayataitikia vitisho vya Fazul iwapo kesi haitawasilishwa kufikia saa 5 na dakika 59 hii leo. Bila shaka zoezi la kuandaa sherehe ya kumwapisha Rais Kenyatta zitaendelea katika uga wa Kasarani. Vuta ni kuvute inazidi kushamiri kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na bodi ya kuwasimamia. Hata hivyo, kulingana na mashirika haya ni kwamba hayatakoma kuikosoa utendakazi wa serikali. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.